Kiambu, Mwathani agocwo. Asante sana na shukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuja kushiriki pamoja na nyinyi siku ya leo, sababu rafiki yetu Migwi, kama venye Moses Kuria amesema, tulikuwa tunamsikiza kwa mahubiri, sisi wenye sio watu wa Kayole, sisi watu wa Ushago, tulikuwa namsikia kwa redio ya Kameme, lakini mara moja tu akapotea. Leo ndio ameniambia aliambiwa ati anakaa kama hasla, atoke huko mbio aende zake. Lakini Bishop, tumekufuata kanisani na umetubariki na neno lako, na uendelee kuongea ukweli. Kama ulifukuzwa Kameme sababu ya kusema ukweli, usemee kila mahali, sababu Mwenyezi Mungu atafikisha ujumbe kwa kila mtu. Channel sio Kameme peke yake, channel ya Mungu na network ya Mungu ndio inashika na inafika kila mahali. Mimi sitaki kusema mengi sababu mengi yamesemwa, lakini wakati nilikuwa nimekaa hapa nikisikiza, hata wakati nilisikiza mchungaji wetu, nimesikia ni sisi viongozi mnaongelesha, sio hawa wananchi, sababu hawa wananchi hapa Kayole na Kenya mzima hawana shida na ukabila. Hawaulizani wakati wanafanya biashara pamoja, wewe ni kabila gani. Sisi kama viongozi wa kisiasa, hata bishop kanisani huwa haulizi waumini wewe ni kabila gani, ukuwe deacon ama huyu deacon lazima ukuwe kabila hii, elder akuwe kabila nyingine. Sisi viongozi wa kisiasa ndio tunapotosha wananchi na kuharibu nchi, na tunasahau haraka sana. Miaka 14 iliyopita nchi hii yetu ya Kenya tuliingia siasa za ukabila, tukaanza kusemezana. Wale walisukuma agenda ya 41 tribes against one, na mnajua 2007, 2008 mahali hiyo siasa ya ukabila ya 41 against 1 ilitufikisha Kenya hii. Kama wengine wamesahau, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta, nyinyi wawili hamuwezi kusahau. Nyinyi ndio mliishia huko Hague, mmeshtakiwa kwa mashtaka ya mambo maovu, na rais mwenyewe akashtakiwa Hague ICC sababu ya ile siasa mbaya ya 41 against 1. Inanishangaza eti leo tunaweza anza tena mwaka mmoja kabla ya uchaguzi siasa za ukabila. Sasa tuanze siasa ya 40 against 2, sijui 42 against 2, tukisema kuna jamii hii yenye haifai ama ile ingine yenye haifai. Tunawaambia watoto wetu nini kama viongozi? Tunaambia watoto wenye wamerudi shule, wewe soma, lakini kama wewe ni kabila fulani huwezi kuwa kiongozi. Na tukiendelea hivyo, msishangae wengine wakisema watoto wa kabila hii hawafai kuajiriwa kwa serikali, watoto wa kabila hii hawafai kupewa kazi ya polisi ama ya jeshi. Msishangae tukianza kuambiwa watu wa jamii fulani ama ingine hawafai kuishi eneo hili, hawafai kufanya biashara eneo lingine la Kenya hii. And we must not be people with a short memory. And we must, as politicians, call ourselves to order. That we must and we need to change the narrative and the conversation of our political engagement away from ethnicity and away from ethnic and personality-based politics. Na ndio maana unasikia tukisema mambo ya Hustler Nation is because we unite under a Hustler Nation that transcends tribe and religion and any groupings. Kwa Hustler Nation, mama mboga anajulikana kama mama mboga, hajulikani ni mama mboga wa kabila gani. Jamaa wako wa bodaboda unamuita akakuchukulia gas Kwa mtu wa gas haujali ni kabila gani. Unajua ni mtu anajikimu maisha kama hustler. Kwa hivyo nitauliza wale ambao wanaumwa na wamepata makasiriko mengi na mambo ya Hustler Nation, tafadhali tulieni na msiturudishe nyuma kwa siasa za ukabila. Huko ni Misri tulitoka na haturudi, na Wakenya wameamua hawatarudi. Wewe uwe ni nani ama nani, hautarudisha Wakenya kwa siasa za ukabila. We have decided we are moving together as one people, one nation. Na tutaenda kwa uchaguzi, tutachaguana sio kwa msingi wa ukabila ama kabila. We will elect our leaders on the basis of the policies that they will espouse and how they seek to empower the ordinary Kenyan, not to create positions of power. So when we tell you, please focus on the ordinary mwananchi, focus on the ordinary hustler, don't get annoyed with us. Help us to empower each other, because that is why you hold a position of power and a position of privilege. Nikimalizia niseme nilisikia hata mimi yalionenwa huko Malulu jana. Na ni kweli wengi wakasema sababu watu wa Mlima Kenya, watu wa Nairobi na Wakenya walio wengi hawataki mambo ya BBI kwa wakati huu. Wengine wakaambia rais, chukua fimbo kwenda nyorosha hao watu wapige, wengine wafunge, sijui wengine tuuawe ama tufanywe nini. But we want to say this, ile fimbo yenye Wakenya wanatafuta ni fimbo ambayo itawasaidia watoto wao waache kusomea chini ya miti vijijini. Ni fimbo ambayo itapea watoto basari mashuleni. Ni fimbo ambayo itarudisha madaktari na our nurses kwa mahospitali watibu wa Kenya mambo ya COVID. Ni fimbo ambayo itashika wale mmeiba nao pesa ya COVID-19 mwaka uliopita na mkatuambia siku 60, sasa imefika karibu siku 600 hawajashikwa. Fimbo itumiwe kushika hao. Ekana tigwa andũ aitũ. He thĩna wa kwaria ma. Twarie ma kana tũkire? Tumiarie. So tukisema fimbo ni sawa, fimbo ikuje inyoroshe uchumi wa Kenya, sababu uchumi wa Kenya umeisha. We are the lowest we can ever be. So I want to take this opportunity pia niulize rais wetu mpendwa ambaye tunampenda, ambaye tulimpigia kura sio safari moja, safari tatu. Tumuulize ashike fimbo, anyoroshe hii uchumi irudi mahali Mwai Kibaki alituachia uchumi akimpea hatamu ya uongozi. Tunyoroshe nchi, watoto wetu waweze kusoma na wakisoma wapate ajira. La mwisho, waache madharau. Mahasla sio takataka, mahasla ni Wakenya. Na wamekuwa mahasla sababu ya uongozi mbaya unaozingatia ukabila. Ndio mahasla wamesema watarudi one step backwards, waangalie mahali walipotea, warudishe nchi mahali inafaa kuwa. Andũ aitũ nĩtũgũtwarana hamwe? Kayole twĩ hamwe? Tukiwaambia kazi ni kana wĩra nĩ kĩ? Wĩra nĩ wĩra, tũnyitanĩre hamwe, tũthiĩ na mbere hamwe, na mũhoere bũrũri witũ, mũhoere atongoria aitũ, mũhoere president witũ atĩ mwathani no amũcokie wĩra-inĩ ũrĩa twamũthurĩire wa gũthondeka bũrũri na kũnyitithania andũ aitũ, no ti kũgayania andũ na mĩthingi ya ũkabira. Watoto wetu hawachagui watazaliwa wapi. Mtoto wako akizaliwa kwa jamii yako, sio mapenzi yake, mpe nafasi sawa na yule mwingine. Na kama tunasema jamii ni mingi, wacha nimalizie na kusema hata mafamilia Kenya hii ndio nyingi kuliko jamii. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Kimani Ichung'wa. Wacha nimwalike neiba mwingine wetu hapa kutoka Embakasi North,